Karibuni. Mambo ya mafao. Nashukuru Mungu tunatoa huduma nzuri kabisa. Tunapozungumza sasa hivi watu waliostaafu mwezi wa saba washalipwa na huu ni mwezi wa nane. Tunapenda kuwapa tahadhari wastaafu katika masuala ya majina kwa sababu kuna changamoto imetokea katika majina. Wastaafu wetu wengi wanajikuta wakati wanastaafu tushawalipa kiinua mgongo, wanakuja na mawazo ya kubadilisha majina. Kwetu kama mfuko, kwa sababu ni takwa la kisheria hatuwezi kulikataa, lakini katika kuweka mfumo wa udhibiti na kukataa utapeli, upande wetu tumeona ikitokea na anafikiria kubadilisha majina, basi afanye na mambo hayo ndani ya miezi 3 kabla hajamlipa hela yake ya pensheni ya kila mwezi. Itatusaidia mfuko kuweza kuhakikisha kwamba yale majina ambayo anatupatia yeye na majina yanaonekana katika taasisi kama za kibenki na NIDA na wana. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaepusha masuala mazima ya udanganyifu, kwa sababu kwa uzoefu tuliokuwa nao wastaafu wamekuwa ndio wahanga wakubwa. Nikitokea kwamba kuna kitu chochote kinachomtatiza, ili kuepukana na matapeli, ni bora akafika katika ofisi zetu. Na uzuri wa ofisi zetu za PSSSF zipo katika mikoa yote Tanzania, visiwa vya Zanzibar, napatikana Michenzani pale. Kwa hiyo kama kuna changamoto inaweza kaja, lakini pia kwa wilaya ambazo za pembezoni ambao au maeneo ambayo tunaona kuna wanachama wengi tumeweka ofisi. Mfano tuna ofisi Korogwe ambayo iko Tanga, tuna ofisi Karagwe ambayo iko mkoa wa Kagera, lakini pia tuna ofisi Kilombero. Tunapenda kuwahimiza wanachama wetu pindi wanapopata taarifa wasifikie kufanya maamuzi, bali wafike katika ofisi zetu ili waweze kupata ufafanuzi kwa changamoto au jambo lolote ambao wanafikiria hawana ufahamu nalo, kuliko kukimbilia kuchukua hatua, mwisho yote wanaingia katika mikono ya matapeli. Baada ya kusema, nawakaribisha sana wananchi katika banda letu la PSSSF hapa katika jiji la Mwanza katika eneo la Nyamhongolo kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa ajili ya